Kibaki atazikwa siku ya Jumamosi tarehe 30 mwaka huu. Mwili wake unatarajiwa kufikishwa katika majengo ya Bunge la Kitaifa siku ya Jumatatu, ambapo umma utaruhusiwa kuona hadi siku ya Jumatano. Hafla ya mazishi ya kitaifa itafanyika katika uwanja wa Nyayo siku ya Ijumaa, kama anavyoarifu Paul Kirobi.
Kamati maalum ya maandalizi ya mazishi ya rais wa tatu hayati Mwai Kibaki imetangaza kuwa mwenda zake Mwai Kibaki atazikwa siku ya Jumamosi nyumbani kwake Othaya. Kamati hiyo maalum inayojumuisha familia ya Kibaki na maafisa wa serikali ikiongozwa na waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i. Hata hivyo, imesema ibada ya mazishi itafanyika katika uwanja wa Nyayo Ijumaa ijayo. Mwili wake utalazwa katika bunge la kitaifa kwa siku 3 mtawalia kuanzia Jumatatu hadi Jumatano wiki ijayo ili kuruhusu umma kutoa heshima za mwisho, mkondo huu ikiwa sawa na mazishi yake Daniel Moi kama heshima ya marais.
President Kibaki will then be laid to rest in Othaya in Nyeri on Saturday 30th April 2022. Before then, the president's body will lie in state at the National Assembly for 3 days, between Monday and Wednesday this week, for members of the public and the rest of the country's leadership to pay their respects.
Wakenya watakaotaka kutembelea familia yake mjini Othaya watahitajika kufanya hivyo kati ya siku ya Jumanne na Jumatano.
We are going to provide the details and the map to the office, and this is where any of those, especially members of the diplomatic corps and any senior members of the public who may wish to visit the family or to convey their condolences in person to the family, they would go to the Nyeri office on Tuesday and Wednesday, details of which we will give. We are going to set up a facility at the Othaya CDF office in Nyeri for members of the public.
Vitabu vya kutoa rambirambi pia vitapatikana katika majengo ya bunge, ofisi za wizara za serikali na katika makao makuu ya kaunti tofauti tofauti.
Members of the diplomatic corps can also visit and sign at the Ministry of Foreign Affairs because there will be a condolence book there. We will also distribute by Tuesday morning condolence books to all our county headquarters for leaders and members of the public across the country to visit and deliver their condolences.
Taarifa ya kufariki kwa rais huyo wa tatu ilitolewa jana na Rais Kenyatta katika Ikulu. Kibaki alihudumu kama rais wa Kenya kati ya mwaka 2002 hadi 2013 baada ya kuhudumu katika wizara tofauti tofauti nchini na hata kuwa makamu wa rais kwa miaka 10. Hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki akiwa ndio rais ambaye alikuwa amesalia humu nchini. Rais Uhuru Kenyatta hiyo jana alimtaja kama rais shupavu na rais ambaye alipenda kuwaleta Wakenya pamoja ili kufanikisha demokrasia humu nchini. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.